Ni Ebeneza, e Mungu wa mbinguni, matendo yako hayafananishwi na mtu mwingine.
Wewe takatifu, wewe takatifu, wewe ni
Haleluya. Basi mkakae. Bwana Yesu asifiwe. Leo tutakuwa na maombi ya kushika ulicho nacho. Kushika. Mwambie jirani yako, shika ulicho. Katika kitabu cha Ufunuo sura ya kwanza mstari wa 3. Wapenzi, nilipokuwa nikifanya bidii sana kuwaandikia habari ya wokovu ambao ni wetu sisi sote, naliona imenilazimu kuandikia ili niwaonye kwamba muishindanie imani waliokabidhiwa watakatifu mara moja tu. Mwambie uishindanie imani. Mwambie uishindanie nini? Imani inashindaniwa. Na ndio maana unakuta Waarabu na Wayahudi wanapigana kwa sababu ya imani zao. Sisi hatushiki bunduki ili kuishindania imani, lakini tunashika tulicho. Twende kitabu cha Ufunuo huo huo sura ya 3 mstari wa 11. Tuanze mstari wa 10. Kwa kuwa umelishika neno la subira yangu, mimi nami nitakulinda utoke katika saa ya kujaribiwa iliyo tayari kuujilia ulimwengu wote, kuwajaribu wakao juu ya nchi. Naja upesi. Mwambie jirani, anakuja upesi. Shika sana ulicho nacho, asije mtu akaitwaa taji yako. Mwambie shika ulicho nacho, asije mtu akaitwaa taji yako. Twende Ezekieli sura ya 48 mstari wa 35. Alafu tarudi Ufunuo 2:10. Ezekieli sura ya 48 mstari wa 35. Haya ni maono ya watumishi wa Mungu. Kuzunguka ni mianzi 18,000, na jina la mji huo tangu siku hiyo litakuwa hili: Bwana yuko hapa. Bwana yuko hapa. Adonai anaitwa Bwana yuko hapa. Sasa ndiye anayetuambia tushike tulicho. Turudi Ufunuo sura ya 2 mstari wa 11, 10. Au tuanzie mstari wa 9. Naijua dhiki yako na umaskini wako, lakini u tajiri. Najua matukano ya hao wasemao ya kuwa ni Wayahudi, nao sio, bali ni sinagogi la Shetani. Usiogope mambo yatakayokupata. Tazama, huyo Ibilisi atawatupa baadhi yenu gerezani ili mjaribiwe, nanyi mtakuwa na dhiki siku 10. Uwe mwaminifu hata kufa, nami nitakupa taji ya uzima. Unaona, haya ni maneno ya ufunuo ya Bwana yuko hapa.
Bwana akiwa katikati yetu lazima mambo yake yakae sawa, na asingependa ampoteze mtu hata huyu mmoja, na nisingependa kuona mimi ninapotea au ninyi mnapotea. Hata kama mtajaribiwa kiasi cha kufa, bado Mungu angependa mshike mlicho nacho, msikiachie. Ulimwengu wa sasa ungependa kulipiga chini kanisa, kulipindua, ili kanisa lisiwe chochote wala nguvu za Mungu zisionekane. Unajua, mimi Jumapili kuna kitu kilinishangaza usiku. Unajua kitu gani kilinishangaza? Waimbaji wote wameimba, hakuna mtu ambaye amegusa moyo wangu. Hayupo. Walikuwa wanafanya maigizo tu hapa. Akasimama yule mtu wa Runzewe, mimi sijui ametokea wapi. Alipoanza kusimama akaanza kutabiri hapa, kila mtu akaanza kujaa. Ni kweli sio kweli? Sasa wakwetu hapa wote macho makavu, wengine hata usenena hamwajui, hawanaga machozi wale. Hawanaga machozi, wakavu. Na tulikunywa maji ya uzima, kama mnakumbuka, tulikuwa na maombi. Kumbe wenzetu tunapokuwa tunaomba hawasikilizagi, wako kwenye mitandao, wengine wanacheza gemu, wengine wanaangalia sinema, wengine wanatumiana message za church. Mungu atusaidie. Mungu atusaidie. Na nilishawaambia Bwana, hapa sio mahali pa kufanyia mzaha. Hapa ni mahali pengine. Unaweza ukaona umezoea, hakuna kitu Mungu anafanya. Unaendelea. Asiyesikia la mkuu vunjika nini? Kuna watu wanaenda kuvunjika miguu. Watatibisha hiyo miguu haitapona mpaka watakapokubali kumrudia Mungu. Sisemi na hawa na wengine na wanaonisikiliza. Kipindi tulicho nacho ni kipindi cha hatari mno. Kama usipoishindania imani ambayo Mungu ametukabidhi mara moja, tutapoteza kila kitu. Unajua unaweza ukapoteza kila kitu. Mwambie jirani yako, unaweza ukapoteza kila kitu. Ukapoteza maisha. Shika sana ulicho. Na leo tutaomba Mungu atupe nguvu ya kushika kile tulicho nacho. Na kitu tulicho nacho ni Kristo. Sio kitu kingine, sio msalaba, sio rozari, sio kitabu. Tumekabidhiwa mara moja sisi watakatifu, ambaye ni Kristo, ambaye tunatakiwa tumshike. Ukienda kitabu cha Ufunuo sura ya 3 mstari wa 20 anasema, tazama nasimama nabisha, mtu akisikia sauti yangu na kufungua mlango wa moyo wake, nitaingia ndani yake, nitakaa pamoja naye, nitakula pamoja naye. Tusiendelee kuupinga kweli kwa uovu. Kuipinga kweli kwa uovu ni kuendelea kuyashikilia maovu kwa makusudi. Madhabahuni hapa sio mahali ambako unaweza ukafanya chochote unachokitaka. Huko nje kuliko na mbwa, huko ukitaka nje kwenye mbwa na wachawi, kakae huko huko kwenye mbwa na wachawi. Fanya unachotaka, lakini sio kwenye nyumba ya Mungu. Kwenye nyumba ya Mungu ni mahali patakatifu, mahali ambako Mungu anakutana na roho za watu ili azihudumie, sio mahali ambako tunakuja kuonyeshana umwamba, nguvu. Na niliwaambia hata wenye pesa, yani ukiwa na pesa yako ukajifanya una pesa, tutakupiga. Lakini ukiwa na pesa yako ukanyenyekea ukamtumikia Mungu kwa mali zako, Biblia inasema matajiri walioko kanisani na wawe na adabu na pia wamtumikie Mungu kwa mali zao. Si ndivyo Biblia inavyosema? Hajasema wajitukuze kwa Mungu kwa sababu wana mali. Mungu anapenda watu wanyenyekevu. Na nilisema kabla mwaka haujaisha, mnakumbuka maneno niliyosema hapo, zitatokea changamoto, uasi. Mnakumbuka? Nilisema, sikusema? Nikasema serikalini Kwenye chama na ndani ya kanisa. Na hili Mungu anataka kuliongeza kanisa likue zaidi kuliko lilivyokuwa. Maana pale tunapoamua kuchukua hatua za kuadabisha, kuonya, na wengine wataogopa. Kuna msemo wa Kichina naupenda sana wa Mao Zedong, anasema kill one, 1000 will terrify. Watu 1000 wataogopa kwa sababu mmemuua mmoja kwa sababu amekula rushwa. Kanisa sisi hatuwatoi muhanga au kafara. Tunataka kuonyesha nidhamu lazima iwepo hapa ndani ya nyumba ya Mungu, mahali popote hata tulipo. Lazima tuwe na discipline ili watu wasije wakamtukana Kristo mahali tunakoishi. Mtu anaonywa, anaambiwa mara mbili, mara tatu, bado anabaki vile vile. Na tulijaribu kuona kama tunaweza tukabadilisha watu, wanakataa kubadilika. Unaweza ukaona wengine hawaoi, hawaolewi, hawana ndoa kwa sababu ya mioyo yao ni migumu. Mioyo migumu. Sisi tusingekuwa wanyenyekevu, Mungu asingetuamini kwa ajili ya kuchunga roho za watu, asingetuamini. Lakini kwa sababu ameona ndani yetu kuna roho ya utii na unyenyekevu, ndio maana amenipa kibali kwenu ninyi. Mimi popote hapa hakuna mtu anayenisema vibaya. Hayupo. Zunguka mjini, hata wale walikuwa wananisema vibaya wanajua kabisa huyu ni mtu wa Mungu. Ukiwa mtu wa Mungu, jionyeshe kwamba umekubaliwa na Mungu. Shika sana ulicho nacho. Ujinga ukikutoka ukakua utaacha. Kwa tunashika nini? Tunamshika Kristo. Leo utakuwa na maombi. Na maombi haya yanaweza kagusa toba. Maana tufike mahali watu wakubali kwamba wamemkosea Mungu. Kama watu hawataki kubali kwamba wamemkosea Mungu, maana yake wanatafuta kufa. Biblia inasema mwataka kufa, si ndio Biblia inavyosema? Sio mimi nasema. Kama tusipokubali kumgeukia Kristo ambaye alikubali kutununua sisi tulipokuwa tungali wenye dhambi na akakubali kutoa uhai wake, bado tunamfedhui, bado tuna ufedhuli, bado tunakataa, bado hataki kuvunjika, kukunjika. Watanifanya nini? Subiri uone watakachokifanya kama unakitaka. Shika sana ulicho. Kanisani ni mahali patakatifu. Nenda kwenye misikiti ya wenzetu pale, ingia na viatu, nenda na mbwa, nenda na nyama ya nguruwe. Vitu vitatu: viatu, nyama ya nguruwe na mbwa. Mpeleke pale, watakupiga mawe mpaka ufe, na hakuna kesi, kwa sababu umeigusa imani yao, umenajisi mahali pao patakatifu. Sisi kwa nini tusilinde mahali petu patakatifu? Leo Israeli wanapigania kale ka nchi, kale ka mji, kale ka Yerusalemu, kale mahali ambako kulikuwa limejengwa hekalu lile, kuna jiwe limefichwa vitu vile vya kale viko mle ndani kwenye jiwe. Wanaposema Rock of the Dome, maana yake kuna jiwe lililofichwa vitu na chini kuna andaki ambako kuna mlango, mahali ambako walikuwa wanaingia kuabudu patakatifu pasipoonekana. Wanapigania, wanaishindania imani. Sisi kwa nini tuchukue poa? Neema ni kweli imetuokoa. Ukisoma kitabu cha Yuda nafikiri sura ya kwanza pale mstari sura 20 na ngapi, anasema neema ya au Tito, kitu kama hicho, neema ya Mungu ituokoayo itukatazayo kutenda mabaya. Neema ya Mungu ituokoe inatukataza kutenda mabaya. Neema yenyewe ingawa ni ya bure, tumekirimiwa jina lipitalo majina yapitayo majina yote, na linatuokoa kwa njia ya imani bure, bila kulipa chochote, bila gharama. Kwa hiyo sisi kama tumehesabiwa haki bure, lazima neema hii tukataze kutenda mabaya.
Ukisoma kitabu cha Agano la Kale, kuhani alipoingia patakatifu pa patakatifu alifungwa mguu, kamba inaenda nje, ili huyu mtu asiporudi wamvurute, ili mtu asiguse akaja akauawa na makerubi. Maana mle kwenye nyumba ya Mungu kulikuwepo na makerubi wanaolinda lile sanduku la agano kwenye eneo wanalotolea sadaka, na aliingia peke yake mmoja. Lakini baada ya Yesu kufa, lile sanduku la agano, lile sanduku la agano alikuwa na kazi tena, wala madhabahu mahali patakatifu pa patakatifu hapakuwepo na haja tena ya kuwa na mtu mmoja wa kupaingia. Tunaingia wote kwa damu yake Kristo inayotutakasa. Tunatakaswa kwa damu iliyomwagwa pale msalabani, na kila mmoja anayeliamini jina la Mungu anaingia. Sasa kama ni kokoro lina kokora, lakini bado tunaambiwa tuonyane ili tusije tukaipungukia neema. Biblia inasema angalieni msipungukie neema ya Mungu, shina la uchungu lisije likachipuka na kuwapata na kuwasumbua. Kwa hiyo ukiona neema ya Mungu wameipungukia watu fulani ndani ya kanisa, shina la uchungu linaanza kuchipuka. Mnaanza kuoneana, mnaanza kuwa na makundi, mnaanza kuwa na magengegenge ya kwenu ya uhalifu, na ni uhalifu. Sijui mnanielewa? Yaani mnakuwa wahalifu, lakini ndani nje mnaonekana ni watu wa nje watakatifu, lakini mioyo imejaa uhalifu. Mawazo mlionayo kwa ajili ya Mungu, matendo mnayofanya kwa ajili ya Mungu ni tofauti na yale Mungu anayotarajia tuyatoe. Tunatoa sadaka za sifa za shukurani tukiwa na mioyo safi. Biblia inasema heri wenye moyo safi, maana yake hao ndio watamuona Mungu. Kwa mahala patakatifu panatakiwa kuheshimiwa. Makanisa mengine, nenda Roman, hawaimbii juu. Wangapi walikuwa wa Roma? Hakuna mwimbaji anapandaga wapi? Ni sisi huko. Haya. Nenda Lutheran, hawapandi tena, wameweka vyuma. Sisi hatuwezi kulinda madhabahu mahali ambako watu wanakanyaga eti ndio kuna patakatifu. Image, sura ya Mungu. Sura ya Mungu ndio inayolindwa. Mimi nikisimama hapa nionyeshe sura ya nani? Upendo, kuwaheshimu watu, kuwachukulia watu mizigo, kuwapenda, kuwaombea, kujali. Image ya Mungu ni upendo, na upendo una nguvu kuliko kitu chochote. Ndio maana hatuzuii mtu kupanda hapa, ila je, ana sura ya Mungu? Ana sura ya Mungu? Anaweza akasababisha watu walioko nje wakaokoka. Kama mimi nisingekuwa na sura ya Mungu, ni kweli mimi ni mwanadamu, nina madhaifu, naweza nikakunyima chochote, naweza pengine nikaghadhabika, nikakukasirikia, lakini je, ninaonyesha sura ya Mungu? Nina upendo wa Mungu, ninalinena neno la Mungu kwa ujasiri bila kuwa na uoga au hofu yoyote. Haleluya. Kwa Biblia inapotuambia tushike sana tulicho nacho, maana yake tumshike Kristo. Nikisimama hapa nimlete Yesu, nimfunue Yesu kwenu, mumuone akiwaponya, mumuone akiwabariki, muone akiwafungulia milango. Kama mungekuwa mumuoni Yesu msingekuja. Unaweza ukaungama kwa ajili ya watoto wako, unaweza ukaungama kwa ajili ya baba yako, unaweza ukaungama kwa ajili ya mama yako, unaweza ukaungama kwa ajili ya mumeo. Unajua humu kwenye maisha kuna vitu vingi vinaendelea kufanyika. Unaweza ukamuona mama yako ni mzuri au baba yako mzuri, lakini mambo anayoyafanya, damu za watu zinamlilia. Mume wako kamata watu kule, kawanyonga, kachukua hela za watu.
Anakuletea hela, unavaa, unatinginya tako. Tembea. Mani mimi mzigo mzuri. Kumbe damu za watu zinatingishika kiunoni. Shetani anasema ingawa unatoa sadaka lakini ni damu za watu, machozi ya watu. Siku moja nilifundisha nikasema damu za watu zinanuka, jasho la watu linanuka, na mate ya watu ni machungu. Mambo mangapi? Matatu. Kama watu wanakusema kwa ajili ya ubaya wako, unawadhulumu, unawaibia, unawatapeli, na hasa wanawake. Ngoja niwaambie, achaga utapeli. Wanawake wengi ni matapeli. Samahani, sio ninyi. Kuna wanawake wengine wana matapeli. Kazi yao ni kuwaibia watu hela. Pesa, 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 pesa. Mtu akikusema mara mbili mara tatu, mate yake yale ni laana ya kutosha. Usile cha mtu, ogopa jasho la mtu, ogopa damu ya mtu. Na nasema maneno haya yakusaidie uwe na hofu. Hata ukichukua cha mtu ujue una uwezo wa kukilipa au kukirudisha. Ni kweli hata sisi tunadaiwa, lakini tunadaiwa vitu vya msingi vinavyotokana na kazi. Lakini usidaiwe kitu ambacho hakitokani na kazi kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Kwa kama wewe umeshiriki kwa namna moja ama nyingine kwenye uharibifu, kuhujumu. Unajua unaweza ukahujumu, ukajihujumu mwenyewe. Unafikiri unahujumu kanisa au unahujumu madhabahu, kumbe unajihujumu mwenyewe. Tupate nafasi ya kwenda mbele za Mungu tukamsihi, tumwambie Mungu tumekosa. Unajua Mungu anatushangaa. Ule moto ulioanza unazimishwa na mtu au na watu, kwamba tunataka tuzime moto. Moto hauji kwa sababu unaimba moto moto shuka. Moto haushuki kama haumo ndani. Moto lazima uwepo ndani ndio ushuke. Sasa kama haupo na kaa unaimba moto moto, utakusaidia nini? Wangapi wamenielewa? Tunaenda mbele za Mungu kumsihi Mungu pale ambapo tumeenda kinyume na mapenzi yake, tumwambie Mungu atusamehe. Na pia madhabahu hii, yeyote yule atakayesimama hapa lakini moyo wake hauko safi, asisimame, lakini wasimame wenye moyo safi. Nilikuwa namsikiliza mchungaji mmoja akasema kuna Mkristo kanisani alimwendea akamwambia, mchungaji, nimesikia nikuombee. Mkristo huyo akamuuliza, unaniombea nini? Akasema, nimesikia Roho wa Bwana amesema nikuombee, majukumu yako ni mengi. Yule mchungaji akamwambia Mungu, huyu anayetaka kuniombea nataka nipime nguvu iliyoko ndani yake, akigusa tu apigwe shoti. Mchungaji kwa unyenyekevu kabisa akamwambia, lakini nataka usiniombee tukiwa wawili, nataka uniombee wakiwepo na watu wengine. Wazee wa kanisa wakaitwa wawili kushuhudia tukio la Mkristo anamuombea mchungaji. Alipofika akasema, wazee, ndugu huyu amesema Mungu amesema na yeye aniombee, amesikia moyoni kwamba aniwekee mkono. Piga magoti. Alipoweka hivi mkono, akarushwa kama amepigwa risasi. Mapepo yakaanza kusema, tumetumwa, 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 tumetumwa. Mchungaji akaondoka, akaambia wazee, toeni pepo. Akaondoka, toeni. Kumbe wengine wanasema wengine ni mapepo wamejaa.
Mapepo. Wengine wanasimama hapa wanatuimbisha, kumbe wamejaa. Ukisikia napiga vibe leo, pepo vibe la wapi? Vibe humu kanisani, vibe huko kwenye ndomboro ya soro. Kwa hivyo leo tuombe Mungu atusamehe. Kanisa la Mungu mahali popote lilipo, nyumbani kwako, nyumbani kwako anayenisikiliza, nyumbani hapa kwa Mungu, tumwambie Mungu tusamehe. Tumeenda kwenye moyo wa ushupavu, tumetumia akili. Unajua ukitumia akili yako lazima ufeli. Kile utakachotumia akili yako kukifanya kwa ajili ya Mungu lazima kifeli. Lakini cha Mungu lazima kitadumu na kitaonyesha impact yake. Mwaulira, mmesikia? Muulide banange Kiganda hicho sasa. Murumva cyane, murumvise, mwigwa, mwigwaga, mwigwaga ngo naleba togwano. Kukwambia simaanishi kwamba namchukia mtu. Hapa nina lengo la kuponya, kukuponya wewe na kuliponya kanisa. Tunahitaji kufanya toba, tunyenyekee, tumsii Mungu pale ambapo tunaona mambo hayaendi. Unajua vitu vingine tunachelewa kwa sababu ya ugumu wa mioyo. Na ukitaka jambo lako lifanikiwe, hebu jifunze kupomoka, kushuka, kunyenyekea. Mwambie Mungu, nimekosa mimi mbele za mbingu, nimekosa mimi mbele za uso wako, nimekosa mimi, sistahili tena kuitwa mtoto wako. Naomba leo unioshe, unitakase, nimekwenda kwenye njia isiyofaa. Mungu atasikia kilio chako, atakuponya. Na kama kulikuwepo na njia ya mauti au uharibifu unakujia au umepangwa kesho ugongwe na bodaboda, inaahirishwa. Inafanyaje? Inaahirishwa. Tulisema mwezi wa kula manono ya nchi. Shetani akasema ngoja mtayala haya manono, mtawaharibia ibada Jumapili, hamtaabudu. Na usiku mkisema tunaenda kuabudu, hamtaabudu, mtafeli. Lakini nikasema wala sio shetani, ni Mungu alitaka kuonyesha udhaifu ulioko ndani yetu. Tuone. Na nilisema chekeche, kuna chujio linakuja, sikusema watakao kula manono ya nchi chekeche. Mnajua unga, ukitaka unga mzuri si unachekecha pumba unatumba nje. Sisi pumba, unga mzuri. Unga mzuri pumba. Tunataka sasa unga mzuri. Unga unaopita kwenye tusimame. Tumesikia neno kwamba tuishindanie imani. Tuishindanie kwa imani inashindaniwa. Imani haiombwi, unaishindania kuipata. Maisha hayaombwi, unayashindania kuyapata. Biblia inasema anayetaka kupata maisha marefu na auzuie ulimi wake kusema ila. Kusema ila maana yake ni nini? Unakuwa mnafiki. Unaonekana kile unachokifanya ni cha Mungu, kumbe ni cha kwako. Niwahi kuona wachungaji wanalaani watu kisa hawatoi fungu la kumi, wakati wao hawatoagi fungu la kumi, hawatoagi hata sadaka. Mungu atawalaani wewe. Mungu anakulaani kwa sababu hajakupa hela. Mungu analaani mtu kwa sababu hajatoa hela. Ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu wataenda mbele zangu kuniomba, kuniita, kunitafuta uso, kujinyenyekesha na kuacha njia zao mbaya. Tunaziachaje njia mbaya? Ni pale ambapo tunapoonywa tukaacha. Ujinga hauna thamani, Ujinga hauna faida. Mwambie jirani yako, ujinga hauna thamani, ujinga hauna faida. Ujinga unapoteza maisha, unapoteza vipawa, unapoteza vipaji, unapoteza karama, unapoteza kuaminiwa. Sisi kwetu tuna msemo unasema mazima. Mazima maana yake ni ukweli, yani mtu uishi kwenye uaminifu. Usipokuwa mtu mwenye uaminifu, watu wote watakukataa, watakuacha. Na magenge yaliyomo kanisani humu, kama kuna genge lolote linakaa kikao, najua kuna mahala wanakaaga kikao, hilo genge tunalifuta kwa jina la Yesu, tunalifuta. Na kama kuna kiongozi wao anayesimama kuwashauri, kuwadanganya, kuwaharibia, kuwapoteza, leo tutatoa hukumu. Leo baada ya toba hapa tutatoa hukumu. Mahali popote vikao vinapokaa kaliwa kuharibu watu, kuharibu kanisa, tunaviharibu, na huyo anayewakalisha vikao hivyo tunamharibu. Kanisa linatakiwa liongozwe na Roho Mtakatifu, sio mtu, sio akili za mtu, sio mawazo ya mtu. Mimi mwenyewe siongozi kwa akili zangu, naongoza kwa kusikia sauti ya Mungu. Sio, yani mimi ndio maana sinaga kikao. Nikisikiliza kila Mungu ananiambia nasema, na nikisema kitaleta matokeo yale niliyokuwa nimekisemea. Haleluya. Basi twende tukamshukuru Mungu. Baba wa mbinguni, nyosha mkono wako, sisi watoto wako, unatujua kao letu, unatujua umbo letu, unajua hata mioyo yetu. Jioni ya leo tunaenda kujinyenyekesha kwako. Tumekutenda dhambi na tumekutenda uovu na tumeishi maisha ya uongo, tukijidai tunakutumikia, tunakupenda, lakini tumekuwa kinyume na kile tunachokikiri. Baba, ninaomba unipe moyo wa unyenyekevu ninapokusii sasa kwa ajili ya dhambi, uovu na matendo mafu yanayotendwa au yanayofanyika madhabahuni. Ninakusii Baba, tukapomoke, tukashuke, tukaache matendo mafu, dhamiri mbaya, uovu tuliokutenda. Ukumbuke rehema na huruma badala ya ghadhabu. Unaweza ukaamua kutufyeka wote tukaisha na kikaja kizazi kingine, lakini wewe umesema huruma zako hazikomi na rehema zako ni mpya kila asubuhi na jioni. Baba, ninaomba watoto wako wamesikia maneno haya kwamba tushike sana kile tulicho nacho, ili mtu asije akaitoa taji yetu. Baba, kila mmoja kwa kinywa chake kutoka kwenye moyo wa kweli aombe toba, kwa sababu amejichelewesha mwenyewe, amezuia mambo yake mwenyewe, ameharibu kipawa chake mwenyewe, ameharibu mtaji wake mwenyewe, ameharibu huduma yake mwenyewe kwa mikono yake mwenyewe. Kama neno lako linavyosema, mwanamke mpumbavu huivunja nyumba yake kwa mikono yake mwenyewe. Baba, tunatubu. Kila mmoja sasa akaseme, ukitaka kupiga magoti piga, ukitaka kugaragara garagara, mwambie Mungu alisamehe kanisa, aliponye kanisa. Mwambie Mungu aliponye kanisa, alisamehe kanisa.
Haleluya. Tusimame. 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 Sema Bwana Yesu. Sema Bwana Yesu, wewe ni wa huruma tena ni wa rehema. Kumbuka rehema badala ya ghadhabu. Kumbuka huruma badala ya ghadhabu. Wewe ni mwingi wa huruma na mpole wa hasira. Baba, hasira zako zisitughadhabishe. Miaka yetu iliyokuwa imepunguzwa na imefutwa, Baba, tuongezee miaka ya kuishi ili tupate kukutumikia. Kuanzia leo tutaanza kuishi maisha yanayokupendeza wewe, katika kicho chako, katika utakatifu wako. Baba, pale ambapo tumekwenda kinyume na mapenzi yako, ninaomba utusamehe.